Lilikuwa pembeni limeharibiwa na tu mawe yakiwa yametapakaa pale kwenye barabara eneo la Kibra. Lusige, mambo yapoje sasa hivi eneo la Kibra?
Tangia asubuhi kumekuwa na ile vuta nikuvute baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika eneo hili la Kibra, na ni wazi unavyoona kwenye kiwambo chako ndo wale maafisa wa polisi wanajaribu kuwaregesha nyuma wale waandamanaji ambao wamekuwa wakisumbuana tangia asubuhi majogoo, manake hawa waandamanaji wanatafuta njia za kuweza kutoka hapa katika kitongoji hiki cha Kibra na kuweza kufika katika barabara ya Ngong ambayo haiko mbali na hapa ili kuweza kufika katikati mwa jiji. Lakini leo tofauti na siku za nyuma ni kana kwamba labda maafisa wa polisi walikuwa wamejipanga vizuri, manake wameweza kuwadhibiti na kuhakikisha kwamba hawawezi kutoka mle ndani kwenye kitongoji hiki cha Kibra na kuweza kuja huku kwenye barabara kuu ya Ngong. Na ni wazi unavyoona ni msukumo ambao imekuwa ni hali ya mbele kurudi nyuma, ambapo maafisa wa polisi wanawasukuma kwa kutumia vile vitoza machozi wale waandamanaji na kuwarejesha kule upande wa ndani, na baadaye pia wale waandamanaji wanajikusanya, wanapata nguvu, wanakuja hadi huku mbele na kuwasukuma polisi. Na kumekuwa na yale malori ya vitoza ya kutumia maji kuweza kuwadhibiti hawa waandamanaji, malori mawili ambayo kwa sasa hivi maji yameweza kuisha na yameweza kuondolewa kwenda kutafuta maji zaidi. Kwa hivyo ni eneo ambalo sasa limebakia kama ngome ya kuweza kupimana nguvu baina ya wale maafisa wa polisi na waandamanaji. Na hali ya sasa katika eneo hili zima ni vitoza machozi, na tuliweza kuingia hadi upande wa ndani ambapo wale waandamanaji walikuwa wameteketeza magari mawili na kuweza kufunga barabara, na hapo ndipo tunaweza tukataja kwamba ni kitovu cha mapigano haya na ni takriban kilomita 1 kutoka hapa tulipo. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba wale waandamanaji ni wengi na pia wana nguvu sana, manake wanatumia mawe na kuyarusha kutoka kila upande. Na muda mfupi ambao umepita, kumradhi, kuna afisa wa polisi pia alikuwa amejeruhiwa hapa wakati ambapo wale waandamanaji walikuwa wamewapiku nguvu hawa maafisa wa polisi. Kwa hivyo ikawabidi kuweza pia kujisogeza nyuma kwanza waweze kujipanga, na wale vijana hawaonekani kuogopa chochote, wanaendelea kurusha mawe na wanajaribu sana njia ambayo wanaweza kutoka katika kitongoji hiki cha Kibra ili waweze labda kuathiri maeneo mengine ambayo yako karibu kama vile barabara ya Ngong. Na hivi ndivyo hali imeweza kuwa tangia asubuhi hadi wa sasa. Imekuwa tu ni hali ya kusukumana kwenda mbele na kurudi nyuma, na kama nilivyokuwa nimetaja wakati wa asubuhi ambapo tuliweza kuingia ndani kidogo, tulipata yale magari mawili ambayo yalikuwa wenyewe walikuwa wanaendesha, wakasimamishwa, wakaweza kuondolewa mle ndani na yale magari yakaweza kuteketezwa. Kwa hivyo kufikia hadi sasa hatujaweza kushuhudia majeruhi yeyote kutoka kwa upande wa waandamanaji, lakini kuna nyumba moja ambayo nilikuwa nimeweza kuifikia muda mfupi uliopita, ambapo baba na watoto karibu 10 kutoka nyumba ambazo ziko mkabala walikuwa wamejifungia mle ndani, lakini walikuwa wamelemewa na vile vitoza machozi. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika kitongoji hiki cha Kibra ambacho pia ni ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga. Imekuwa ni hali ya vuta nikuvute kuanzia asubuhi, kwa sababu sisi tupo nyuma ya maafisa wa polisi. Nimeweza tu kushuhudia maafisa kadhaa ambao wameweza kupigwa mawe na kuweza kujeruhiwa hadia pamoja na watazamaji wetu. Kwa hivyo wengi najua labda wanauliza, je, kuna madhara mengine ambayo ameweza kushuhudiwa eneo hili? Inaonekana ni wazi kwamba maafisa wa polisi wamekaa ngangari kuhakikisha kwamba wale waandamanaji kutoka eneo hili hawawezi kufikia barabara kama vile ya Ngong ambayo tumepita hapo muda mfupi uliopita na tukaona shughuli zinaendelea kama kawaida, licha ya kwamba magari ni machache, lakini watu bado wanaweza kupita kwenye njia ile. Kwa hivyo waandamanaji wametulia kidogo na unaona bado wanaanza kujongea tena kuja, huku maafisa wa polisi wakitafuta njia ya kuweza kupata kopo la maji kabla tena ile hali ya vuta nikuvute ianze. Na labda watu watauliza mbona hawa waandamanaji wa Kibra wana nguvu sana hivi? Ni kutokana na kwamba wameweza kutumia vifaa ambavyo wameweza kuviboresha. Kwa mfano, wana tumia zile kamba kuweza kuzungusha mawe na kuyarusha. Kwa hivyo wana ule uwezo wa kurusha yale mawe kutoka kwa umbali sana, tofauti na maeneo mengine ambapo labda waandamanaji hawatumii vitu kama vile. Kwa hivyo inawabidi kukaribia sana maafisa wa polisi kabla ya kuweza kurusha hayo mawe. Na pia kwa upande wa juu pia kuna ile helikopta ya polisi ambayo inafanya ule udadisi kuweza kuona labda waandamanaji wako upande upi na kuweza kuwashauri hawa maafisa wa polisi ambao wako upande wa chini. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya kuweza Kuonyesha ya kwamba kuna uzito mkubwa sana hususan miongoni mwa waandamanaji wa eneo hili. Ukiona maafisa wa polisi wanatumia helikopta upande wa juu na chini wanatumia malori. Kwa hivyo ile ndege iliyo juu ndo inaweza kuwaambia labda wale waandamanaji ni idadi gani, wako upande upi na upi, na ndiposa wanapopewa ile taarifa, unaona pia wanajua ni njia gani ambayo wanafaa kuziba ili wale waandamanaji wasiweze kukaribia barabara kuu kama ile niloitaja ya Ngong ambayo inaweza kuwapa nafasi ya kufika katikati mwa jiji la Nairobi. Kwa hivyo kwa upande wa majeruhi nimeshuhudia tu maafisa wa polisi kadhaa, lakini waandamanaji hatujaweza kufahamu kwa sababu wako ule upande mwingine, na jinsi unavyoona wanajaribu kwa kila njia kuweza kuwasukuma hawa maafisa wa polisi nyuma, na maafisa wa polisi pia wamekaa ngumu. Kwa manake wanasema wana hofu ikiwa hawa waandamanaji wataingia katikati mwa jiji basi hali huenda ikawa mbaya zaidi. Kumbuka maandamano ya wanaazimio yameratibiwa kufanyika kwa siku tatu, leo siku ya Jumatano, kesho siku ya Alhamisi na pia siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ikiwa leo wataweza kuwadhibiti, labda itaonyesha jinsi hali itakavyokuwa pia kuanzia hapo kesho, na ikiwa leo hawa waandamanaji watakuwa na nguvu zaidi, pia itaweza kuonyesha taswira ya jinsi hali itakavyokuwa katika siku mbili ambazo zimesalia katika maandamano haya. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo Hadia, na kwa watazamaji wetu, na kama una swali nitaweza kulijibu, lakini kama hamna swali, hayo ndo nilionayo kutoka hapa katika kitongoji cha Kibera.
Asante Willy Lusige, nafikiri umetupatia taarifa hiyo kikamilifu na hamna maswali kwa sasa, ni kuendelea tu kusubiri na tutakuwa tunarejea kwako baadaye uweze kutujuza ni yapi ambayo ameendelea kujiri. Kama alivyoeleza mtazamaji, picha hizo kutoka Kibra, Willy Lusige, ni kwamba waandamanaji wanajaribu kuwasukuma nyuma maafisa wa usalama waweze kufikia ile barabara ya eneo la Ngong ambayo inaweza kuwapatia fursa ya kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Nao maafisa wa usalama bila shaka wanahakikisha hilo halifanyiki na heka heka zinaendelea. Na sijui kama wageni wangu mnaonaje, kwa sababu ni kama Wakenya wamekuwa na desturi ya kuwa na kinga ya vitoza machozi, kwa sababu moshi wenyewe ni mkali mno. Unapokuwa tu mahala na upite hata siku moja baadaye utauhisi kama wewe hujauzoea, lakini wale wanavichukua karibu yao wanavirusha tena kwa maafisa usalama, vinarushwa kwao na wanarejea tu kuendelea na zile shughuli zao za kuandamana na kukabiliana na maafisa usalama. Tulikuwa tunazungumzia swala la kubadilika kwa mtazamo na kauli za viongozi wa upande wa Azimio walipoanza awali kuweza kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha. Walikuwa na matakwa mengi tu, ikiwemo kufunguliwa kwa seva, ikiwemo vile vile makamishna wa IEBC na uteuzi wake, na kupelekea kuwepo kwa vile vikao vya ndani na nje ya bunge. Lakini sasa hivi vinywa vyao hususan vinazungumzia masuala ya gharama ya maisha pekee. Je, ni kitu ni mtazamo ama ni mikakati ya kisiasa? Walihisi wakifanya hivyo watapata uungwaji mkono zaidi kutoka kwa watu kutoka pande zote mbili. Tukianza na Castro, kisha tutapata maoni ya Edwin.
Naam, sahii Azimio wameweza kubadilisha maneno yao. Of course wanaongea mambo ya uchumi na kila Mkenya anaongea maneno ya uchumi, kwa hivyo watapata ama wataenjoy ile wafuasi wengi, kwa sababu Wakenya wengi wanaona sasa wao ndio watetezi wao. Lakini ile agenda hiyo ni agenda yenye ni wazi, yenye kila Mkenya anataka, lakini kuna ile agenda fiche ambayo wanasukuma kutumia hii agenda ya uchumi. Wao wanajua, hata wabunge wa Azimio wanajua kuimarisha hii uchumi ya Kenya itatugharimu kuwa watulivu kidogo ndio tuweze kuimarisha uchumi ya Kenya, na si uchumi tu ya Kenya, kwa sababu mataifa mengi duniani pia wanapitia hii hali gumu ya uchumi, na unapata kwa sababu ya ile multipolarity ama the geopolitics yenye iko inafanya mambo mingi inakuwa gumu kidogo, na kunakuwa mpaka na ile supply chain haiendi vyema ama it's not effective as of now. Na unapata sasa wao wameweka hiyo agenda yao, wameficha agenda yao kwa hii agenda ya uchumi, kwa sababu wataweza kupata wafuasi wengi na watu wengi wataweza kuwasikia, na sasa watu wanaona ni kama wao ndio savior ama the savior na ni watetezi wao, na inakaa sasa wao wanakaa sasa wao ndio wanaongea mambo ya mwananchi wa chini na kwa niaba ya mwananchi wa chini, kwa sababu tukiangalia serikali kwa venye ndugu yangu pia alisema, serikali bado haijatokea ama haijajitokeza vizuri kuongea na wananchi na kuweza kuwaeleza kwa nini wanaenda hii njia mpaka ya kuweza kuleta hiyo Finance Act, kwa nini wanaenda hiyo njia na Kwanza wasishughulikie maneno ya kawaida ama ya uchumi yenye inafanya ile basic ya mwananchi wa kawaida. So hiyo agenda yenye wameficha, unapata sasa wakati kutakuwa sasa na mawiano na mazungumzo, hii agenda ya uchumi itawekwa kando, kwa sababu mwananchi saa hii ile kitu ni wanaendeza kitu yenye Azimio wanafanya ni kuendeza hiyo their political agenda ndio waweze kupata wafuasi wengi, na hao wafuasi ndio watafanya sasa serikali iweze kuwasikia. Wakikuja kwa meza, wao wataweza kuleta sasa ile agenda yao ya IEBC na kuleta server, na wakiweza kuleta hii mambo ya server, sasa wanaweka ungumu sasa ya serikali kuenda kufungua server, na hapo ndio sasa wataweza kuweka deal na the government and watapata sasa wao sasa serikali ama.